Guess what, my people, my Kadala team. Haya ni maziwa. Nimekamua ng'ombe wangu kwa mara ya kwanza. Now I'm drinking a milk from my own. See me trouble. Yani haya maziwa ndo mkamuo wa kwanza. And here I have juice. You see, kama mnataka juice mkuje mkunywe. Yes. Sasa nawachemshia haya maziwa wa ndugu zangu. Haya maziwa bwana ni ya kutoka kwa ng'ombe wangu mimi mwenyewe. Mi napenda sana maziwa, napenda sana maziwa ya unga, napenda maziwa kutoka Ujerumani. Nikikosa maziwa kutoka Ujerumani, maziwa mengine ya unga hata sipendagi kula. Maziwa ya Ujerumani ya unga ni mazuri sana, yale wanatengeneza kwa maziwa ya farasi, ya punda, ni matamu. Ya unga, nazungumzia ya unga, ni matamu kupita unavyojua. Unajua sisi tumekulia kwenye misheni za Catholic, misheni zile zilizokuwa zinamilikiwa na wazungu kabisa, Wajerumani pure. Kwa hiyo tumelelewa na hayo maziwa, hatujanywaga hayo sijui malactogen, sijui ma Cerelac, Totolac, hatujanywa. Hey, tumekunywa maziwa ya Wajerumani, German milk, flour milk, lakini ndo tumekunywa sana. So napenda sana maziwa. Ilikuwa yani hata mkipikiwa uji mnawekewa maziwa, mkipikiwa chai, chai ya maziwa, maziwa mazito, mkipikiwa sijui nini maziwa, yani everywhere maziwa, maziwa, maziwa. That's what we raised up with our parents. So nimekuwa nikipenda sana maziwa, maziwa sana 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 sana. Nimekuwa nikipenda sana maziwa, hasa my mom. Ah, shut up. Shout out uko uliko na kupongeza na kupa hai. You are a superwoman to me. So hapa nakunywa juice. Hii juice recommended by doctor. Ya nimepungukiwa na damu kidogo, nina damu 7, na kwa mwili wangu, nguvu yangu, energy yangu, hiyo damu ni ndogo sana. So nilikuwa nasikia kizunguzungu, nasikia ovyo, nasikia vibaya, nikaenda hospitali, nikapata vipimo, basi nikakutana na BP imeshuka, na BP ilishuka kwa sababu ya damu ilikuwa imepungua sana. BP imeshuka, lakini pia nikakutana na hiyo damu nayo iko chini sana. So recommended by doctor niwe nakunywa juice ambayo itanisaidia kuongeza damu. Sasa hii ni juice ya beetroot, wengine mnaita viazi nini, sijui mnaita viazi damu, sijui viazi gani. Hii ni beetroots. Nimejaribu sana kupanda hapa kwangu lakini haikubali. Sasa nataka niingie tena kwenye mtandao nijifunze zaidi, more education about beetroots, ili kwamba niweze kulima mwenyewe hapa, niweze kupanda mwenyewe hapa. Ni juisi nzuri sana, haijalishi huwa umepungukiwa damu au haujapungukiwa damu. Kama unachanganya na matunda mengine kama vile parachichi, kama vile labda passion, machungwa, beetroot ni juisi moja nzuri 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 sana, utaipenda. So leo nawakaribisha Kadala team, Kadala family, mje tunywe maziwa ya kwanza ya Makola. Jamani, ng'ombe wangu anaitwa Makola. Makola ni mama mkwe wangu, mama wake wa mme wangu. Mama wake wa mme wangu alikuwa anapenda sana ng'ombe. Yaani ukimpa tu hela kidogo anaenda kununua kang'ombe kake anakaweka hapo. Ukimpa tu hela anachukua kang'ombe kake anaweka hapo. Basi nyumbani kwake walijaa ng'ombe mpaka akajenga nyumba. Yaani amefariki ameacha jumba kubwa hilo. Akajengea watoto wake jumba kubwa hilo, yaani jumba kama gesti kwa ajili ya ng'ombe. Yule bibi hatari sana. So kwa sababu alikuwa anapenda sana ng'ombe na mwanangu wa mwisho akawa amempa ng'ombe jike. Huyu ng'ombe wa Elisha. So yule ng'ombe, wifi zangu alipokuja kujua mama yao amempa Elisha ng'ombe, wifi zangu alikuja juu sana. Kwa nini unampa Elisha tu? Mbona watoto wa watoto wako wengine hujawapa? Mbona watoto wetu sisi hujawapa ng'ombe? Bibi akapata hasira, akaamua kuuza yule ng'ombe, akatuma hela kwa Elisha tumlipie ada bila wao kujua. Bibi alikuwa na akili huyo hatari. So kwa sababu alikuwa anapenda sana, na alikuwa ananiambia, Mama Elisha, kwenye mji wako Mungu akikujalia usiache kufuga ng'ombe. Usiache kufuga ng'ombe. Mimi kwetu kwenye mazingira ya kukua kwangu sijafugaga ng'ombe, sijakutaga wazazi wanafuga ng'ombe, lakini babu yangu mzaa mama na bibi yangu walikuwa wana mang'ombe mengi zaidi ya 100.
Huko ziwani, huko ziwa Nyasa huko. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunakaa Songea mjini. Kwa hiyo wakawa wanatoa huko wanaleta masherehe, wanaenda kuchukua ng'ombe watatu wangapi, wanaleta, wanachinja sherehe. Misiba wanaenda kuchukua ng'ombe bondeni wanaleta hivyo. Kwa hiyo ng'ombe pia kwetu walikuwepo, ingawa hatukuwa tunaishi nao hapo, walikuwa tu wanaletwa kwenye matukio, sherehe, misiba hivyo. Walikuwa wanaleta maharusi, harusi haya, makomni ya kwanza, mapipaimara, ng'ombe lazima aletwe. So aliponihamasisha nikasema basi ngoja ninunue ng'ombe. Ndio nikanunua Makola na nikampa jina Makola. Tumemnunua Makola baada ya mama kufariki, mama mkwe kufariki. Basi tukamnunua tukamweka, na tumemweka tukampa jina la Makola. Ndio leo katuzalia mtoto wa kike na sasa tunakunywa maziwa. Jamani, ka stories kazuri. Karibuni sana tuje maziwa Kadala Team, kwa sababu nawapenda sana, nawapenda sana. Ndikumaga nilefiche. Oh. Karibuni sana. Leo ndo mnaniona hivi nachangamka changamka, nilikuwa naumwa kweli kweli yani. So hapa nakunywa hii juice. Hii juice nakunywa sijaweka sukari. Hivi hivi ina ladha nzuri sana kwa sababu nimeweka passion, nimeweka parachichi na beetroot kwa wingi. Na nikinywa tu najikuta nina nguvu, hata kizunguzungu kile kimekata. Na nikipata na maziwa hapa nafikiri mambo yangu yatakuwa super kabisa. From there tutakwenda kupika sangala fish. We are going to cook sangala fish today. Hey, jiko langu liko rafu. Sina watoto wa kutuma, si. Yale mandoo yale umeona, ndoo moja ina unga wa lishe, unga wa lishe wa uji. Ndoo moja ndogo ile ina unga wa ugali wa mahindi. Ndoo hiyo ya chini ina mchele umejaa, ndoo ile nyingine pale ina mchele pia umejaa. Ile ndoo nyingine pale ina unga wa mahindi pia. Ule mfuko pale juu kwenye meza yenye jiko la umeme pale pana unga wa muhogo. Sasa leo nataka nile sangala na unga, sangala na ugali wa kuchanganya mahindi na muhogo. Ndio leo natamani kula. Nimechimba miogo yangu kidogo. Nilivyochimba miogo yangu kidogo nikaikatakata, nikaiosha vizuri, nikaiweka juani imekauka. Baba akaenda kanisagia. Sasa unga umerudi, ndo nataka nipike nile. So karibuni sana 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 wapenzi wangu, marafiki zangu, familia yangu ya Kadala, tunywe maziwa. You see? This is fresh milk, haijatiwa maji. Sasa nikinunuaga maziwa kwa watu nalalamika. Anakupa siku mbili, unapoanza tu kuwa mteja anakupa siku mbili maziwa safi. Lakini baada ya siku mbili anakupa maziwa yana maji. Mpaka ikafika mahali nikagairi kunywa maziwa ya kununua ya haya fresh kutoka kwa watu wanayokamua. Sasa nikasema wacha tu nifuge. Yule mama alinipa baraka za kufuga, wacha nifuge. Ndio nimefuga jamani leo. Mark this day. Hey, tarehe ngapi leo? Naanza kunywa maziwa. Makola alizaa mwezi wa 9 tarehe 12. Leo tarehe sijui ni tarehe ngapi leo, tarehe 23 sijui kitu kama hivi. Leo kama sio tarehe 23 basi 22 au 24. Leo ndo naanza kunywa maziwa. Nilikuwa namwacha kwanza ndama anyonye nyonye, atoe ile cream kabisa ile. Atoe ile. Kama umesoma agriculture unajua vile first milk ile inakuwa yellow, pure yellow ile cream kabisa ile. Inabidi ndama anyonye nyonye kwanza, alafu ndo tuanze kukamua. So haya ndo tumekamua kwa ng'ombe wetu jamani. Si mtupongeze. Si mtu congratulate jamani. Milk, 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 milk ina boil. Unaona inavyo boil? Ina boil, ina boil. Nataka iboil vizuri, nikiwa nakunywa ile harufu itoke kabisa, kusiwe na kale harufu ka ng'ombe sijui ka inakuwa tu very smart. Karibuni sana, karibuni sana, mimi nawapenda sana na hii channel yetu tutaendelea baadaye jamani, baadaye. Mko poa? Mko poa wapendwa? Karibuni sana.